Kuna hii video Imelda na Kajala Masanja. Imelda yupo kwa Kajala. Kajala hapa yupo anajipiga maperfume, ana maperfume mengi kweli kweli. Yeye ni kuchukua tu na kujipiga, ni kuchukua tu na kujipiga, perfume nyingi balaa. Sasa Imelda akamuomba Kajala na Kajala akamwambia achukue perfume yoyote ile. Idadi ni 6, yoyote ile anayoitaka, idadi ziwe 6, alafu aende nazo nyumbani. Sasa Imelda akachanganyikiwa. Kajala Masanja anamwambia kuwa suni tunaenda Dubai, kwa hivyo sijui kesho kwamba wanaenda Dubai, kwa hivyo perfume kama ni perfume atanunua nyingi sana huko, lakini akamwambia achukue haraka haraka kabla mume wake hajarudi, ambaye sasa ni Harmonize. Kajala Masanja anamuita Harmonize mume kabisa. Kwa hivyo sasa hapa nadhani tuangalie hiyo video alafu nikusomee maoni ya watu.
Sasa Idi imefika, naomba uniambie ni perfume gani unanipa hapa. Chagulie mimi za kwangu please.
Imelda, chukua yoyote.
He?
Hauna kikapu ubebe kabisa.
Naomba mfuko. Ipi na ipi na ipi?
Yoyote unataka baby girl. For you.
Hii vipi Prada? Nichukue?
Chukua.
Pembeni. Ngapi sasa? Unanitia majaribuni ngapi?
6.
6. Yuo, mtachanganyikiwa. Ah, mimi ya moja naipenda Kajala. Mimi naomba nichukue na hii.
Chukua.
Okay. Nyingine sasa hapa msije kana najichagulia tu vitu.
Wewe nimekwambia chukua. Mbona una wasiwasi kijana?
Hii skendo naona nimeipaka sana. Hii hapa. Hii itakuwa sio. Hii okay.
Chukua.
5.
Chukua, I'll go and buy tomorrow. Chukua.
Utaenda hesabu mimi naipenda afu naona hauipaki. Dada niletee kimfuko kidogo sije nikanani.
Imelda 6 zimefika.
Ah, hizi ndo ziko 4. Si ni 6 umeniambia? Hii bonbon. Hii inanukiaga vizuri. Hey. Hizi ziko 1 5. Moja. Moja for you. Nichagulie.
Ah, mimi muda huo sina.
Ngoja nichague. Sio, umevunja mwenyewe hii hapa, sio mimi.
Muda sina, muda sina, muda sina.
Basi hii hapa. Hii ipo kweli.
Fanya haraka kabla mume wangu hajarudi wewe.
Eh?
Fanya haraka kabla mume wangu hajarudi.
Haya, ngoja. Niletee nani basi kimfuko. Asante.
Na.
Ah, hii ya moja nilivyokuwa naipenda. Thank you.
Kama ambavyo tunataka kuangalia, Imelda akaandika kwetu Idi imenoga. Sasa bwana nikuchekeshe nilivyozibeba nikasahau hata kuaga. Akapiga simu, mbona hujaniaga? Mimi nishakata mbuga huko. Anasema thanks so much Kajala Masanja kipenzi. Sasa Aunty Ezekieli unaitwa huku. Anasema kuna tatu ulizipenda. Nitanukiaje? Huyu akaja akasema maigizo ya wasanii wetu bwana, Mungu awanusuru vizazi vyetu. Huyu akaja akasema Imelda sio msanii ni mtangazaji. Huyu akaja akasema kwamba ila we bibi unazeeka vibaya sana. By the way, huyu ni Zarination Matimzali wale. Kajala akaja akacheka kweli kweli. Aunty Ezekiel akasema sio rahisi. So Aunty Ezekiel pia anadai, kwa mujibu wa Imelda ni kwamba Aunty Ezekiel pia kuna perfume pale alipenda. Sasa amemwambia hapa Aunty Ezekiel pia afate, lakini Aunty Ezekiel anasema sio rahisi. Sio rahisi kupewa, au sio? Huyu akaja akasema bora umesema. Huyu anasema utaniua ujue, kwa sababu kwamba na mfuko aletewe. Mi ndio maana sipendi wageni. Huyu anasema Aunty Ezekiel, yani nimecheka sijui kwa nini. Hii comment nilikuwa naitafuta sana. Okay. Huyu anasema wageni wa hivyo siwapendagi. Wageni wa hivyo siwapendagi wa kuombaomba, au sio? Huyu akaja akasema hata mimi ukija na akija inabidi ufiche vitu vyako. Huyu anasema ombaomba sana. Huyu anasema huo ni uchoyo bwana. Kwa sababu kwamba hamna bana, kuna watu wanaomba hadi kero, alafu vya kwao wachoyo. Huyu akaja akasema yani nilitaka kusema kama wewe, ngoja nisiseme sana. Kwa sababu kwamba Kajala ana ugomvi na perfume kama mimi aisee. Huyu akaja akasema ukiwa msafi lazima upende kunukia. Mimi ndo hadi kulala nataka ninukie. Yani hadi ndani. Kwa sababu kwamba ila sasa jiandae na kikwapa, walahi tena zinatia kikwapa. Huyu akaja akasema kwamba hapana bwana, labda kama una asili ya kikwapa, la sivyo Watu tungenuka sana vikwapa. Kwanza kwamba hapana bwana, kikwapa labda kama una tabia ya kukaa na nywele za kikwapa ndo unakuwa nacho, ila kama kila kikichomozo unakwangua, walai harufu ya kikwapa hujawahi kuisikia. Kwanza kwamba sio kweli, labda perfume shuzi jamani, kikwapa ningekuwa nacho mie, na alafu perfume mbona haipakwi kwa kikwapani baby? Unatutia aibu bwana, perfume ya kwapa perfume na kwapa wapi na wapi? Huyu akaja akasema kweli kabisa walai, mimi ndo watu wangekuwa wanaziba pua, maana ninaugaga perfume sipaki. Huyu akaja akasema sio pepo, ni kupenda kunukia na kujipenda. Kwanza kwamba wewe hujui kujipenda, yani kama unanukia, kama unanuka kwapa likijichanganya na perfume basi kwamba basi mambo yanakuwa ni tafrani. Okay. Huyu akaja akasema nani kakudanganya? Anasema kunukia na jasho havihusiani kabisa. Yeye anasema kwamba halafu sio vizuri jamani kwenda kwa watu na kuanza kuomba vitu jamani, sio tabia nzuri. Huyu anasema umeona halafu kachagua perfume za bei ghali kweli kweli. Huyu akaja akasema kampatia tu kwa aibu. Kwa sababu kwamba sana kwa sababu mtu anashindwa kukunyima kujipendekeza tu, na wao si wanapenda kuwa karibu na waandishi, wao wanaandikwa andikwa kidogo, wacha wayakute, wacha yawakute. Huyu akaja akasema yani kaniuzi kama nini, mazoea mabaya hayo. Huyu akaja akasema kwamba anajua hata bei ya Prada OG huyo. Kwamba kaichukua da, sio vizuri kabisa. Kwanza kwamba sasa hadi kuingia chumbani kwenyewe kwenye vinukio si kamwambia mwenyewe, kwa hiyo kajipendekeza mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba kuna sababu Kajala alinua alafu anachukua ya bei, sijui ana maana gani huyu. Huyu akaja akasema kwamba kwa kuwa alikuwa na rekodi ndo maana akamkubalia. Huyu akaja akasema ni marafiki lakini kitambo hao. Kwa sababu kwamba wewe hajakuuzi naisi. Mimi nimekerwa, hana hata mshipa wa aibu. Mpaka Kajala Masanja mwenyewe akakasirika akamwambia sita zimeshafika. Yeye sasa alivyokosa haya akasema bado. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kesho nakuja kukutembelea kwa kweli Kajala. Huyu akaja akasema kwamba sura ya Kajala Masanja inaonyesha hajapenda hili. Huyu akasema kwamba kwa kweli kabisa, kwa sababu kwamba fanya haraka kabla mume wangu hajarudi. Huyu akaja akasema kwamba I like it, kwa sababu kwamba nimependa sana, alimwambia awahi kabla mume wake hajarudi. Huyu akaja akasema kwamba aibu naona mimi jamani, tabia gani hii? Huyu akaja akasema ngoja nije kwako kesho, utajua hujui.